Do we do a fixed saving.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Me and him.
Oh,
Tulimeet tukiwa shule.
yeah.
But after tumemaliza shule ndio tulianza kudate.
Yeah.
Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika maisha yake Brian na familia yake ambayo ni magumu sana, ni magumu ya kuelezeka.
Naam. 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 Naam.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
vitu ambazo ziko mbele yenu
Naam.
ni mitego ambayo wanaiendelea kuiandaa.
Ni mitego
Tena umetoa vitu zangu penye ilikuwa.
Na umeanza kuuliza tena maswali,
Na si ulisema hujui vitu kama hizi?
eh?
Mam, ni nini inaendelea hapa?
Mama, hizi ni nini?
Sijui ni nini hii. Ni kama hao ndio wamekuja na hizi vitu.
Rangi ya kwanza inamzuia
Naam mzee.
Mmeshika nini?
Yvonne wakiwa na Brian
Mzee, ukweli anasema kweli.
Sikiza. Inamzuia Yvonne na Brian.
kuweza kujifungua mtoto wa kiume.
Unasikia venye mama amefanya?
Yule mwanamke anatesekea mle kwa sababu ya kukosa kujifungua mtoto.
Naam. Mzee msaidie.
Nitaweza kumfungua, nitaweza kumfungua kwa sababu
Mfungue. Mfungue. Naam.
jambo hilo hilo
Naam.
ni jambo ambalo Yvonne anapitia.
Naam.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
yule ambaye anajiita mkubwa wao aliweza kusafiri,
Naam. Aliweza kusafiri. Nasikia Brian venye mzee anasema.
Nasikia vizuri.
akaweza kuenda maeneo ya Kongo.
Naam.
Sidhani kama ni kweli, lakini tunaitikia ndio tunaongopa.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
mle ni nyumbani. Mjukuu wangu Bonvie, mjukuu wangu Bonvie, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika maisha yake Brian na familia yake ambayo ni magumu sana, ni magumu ya kuelezeka.
Naam mzee. Naam mzee. Naam. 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 We.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
tunapozungumza wakati huu,
Naam.
kuna dada ambaye alikuwa dada yake babake ya Brian.
Naam. Naam.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
naona kana kwamba wataweza kutulia nikiwafungua vinywa, kwa sababu wanakosa hewa.
Naam. Mtatulia. Wanakosa hewa.
Naam,
Wanafaa wakose mzee. Kama wana dhurumu wengine wanafaa. Eh?
Bonvie mjukuu wangu, nawapa onyo, nitaweza kuwafungua ila nawapa onyo,
Naam mzee. Unawapa onyo. Mzee, unasikia mzee anawapa onyo akiwafungua. Hmm?
mkijaribu tena kukatiza
Naam. Sikia venye mzee anasema.
ama kukiuka amri zangu, nitawarejesha humo humo. Bonvie mjukuu wangu, naomba sasa niwafungue vinywa.
Naam mzee. Naam. Wafungue. Msiongee sasa kama mzee amewafungua.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam.
yule mwanamke ambaye ni anti yake Brian yupo sehemu ya Marekani,
Naam. Naam. Yuko kuna anti yako. Brian, kuna anti yako ako Marekani? Ni kweli.
ila maisha yake ni magumu sana, kwa sababu aliweza kufungiwa
Maisha yake ni magumu. Naam. Naam.
tumbo lake la uzazi
Ai, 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 ai.
na mama yake Brian.
Kama ni ukweli.
Mama, hii ni mambo gani?
Hmm?
Ametuletea uongo kwa mboma yetu huyu.
Ni uongo?
Ni uongo.
Eh, nakuamini, nakuamini mam.
Bonvie mjukuu wangu,
Lakini tunaweza amini tu ndio tunaona.
Naam mzee.
yule mwanamke wateseka sana, kwa sababu aliyempeleka mle ni mume wake ambaye ni wa kizungu.
Anateseka. Naam. Naam. Ni mume wake. Oh.
Jambo hilo halikuweza kumfurahisha sana,
Naam.
kwa sababu mara ya kwanza yeye ndiye aliyetakiwa kumpeleka Brian USA.
Naam. Na mbona sasa mama, kama mtoto wako alikuwa anapeleka USA, mbona basi ukaamua kufanya hivyo?
Ni uongo, si ndio mam?
Ni uongo, ni uongo.
Si
Siwezi fanya
Tunawekelewa
kuna
kitu kama
uongo.
si kuna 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 sister yako ako ng'ambo.
hiyo.
Si ako ama hayuko?
Ako.
Alafu na sasa mbona
Lakini si hizo vitu zote ni uongo.
Ni uongo
si
Bonvie mjukuu wangu,
wanatuwekelea.
Naam.
Anatuwekelea.
jambo moja
Naam.
ambalo unaweza kutazama
Naam.
katika boma ambayo ina mchawi,
Naam.
Kitu ya kwanza, yule mtoto ambaye atakaye sana sana wa kiume, atakaye patana na ukweli wowote kuhusiana na uchawi wa mama yake, siku zote wanaweza kumroga na kumpotezea fahamu.
Naam. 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 We.
Jambo hilo ni kawaida, ni ile tu
Naam. Naam.
katika fikira zake binadamu wa kawaida hawezi wafumbua mambo kama hayo.
Naam. We. Ni kweli.
Bonvie mjukuu wangu, yule mwanamke anatesekea mle kwa sababu ya kukosa kujifungua mtoto.
Naam mzee. Naam. Mzee msaidie.
Nitaweza kumfungua, nitaweza kumfungua kwa sababu
Mfungue. Mfungue. Naam.
jambo hilo hilo
Naam.
ni jambo ambalo Yvonne anapitia.
Naam. Anapitia.
Ni ile tu
Naam.
hawajaweza
Naam.
kufika wakati ambao wanapaswa kujifungua. Kwa wakati huu, kwa siku zote ambazo wamekaa pamoja,
Naam. Naam.
hajaweza kupata ujauzito.
We. Ni kweli.
Jambo hili halijaweza kuwapitia, ila
Unasema naam.
wakijaribu hawataweza, ila nitaweza kuwafungua.
Amen. Unasema nini Brayo? Ulikuwa unasema nini? Mzee kuna kitu Brayo alikuwa anasema. Brayo alikuwa anasema.
Yupo huru, unaweza kuzungumza, usiogope.
Naam.
Maybe, okay, mi langu ni kushukuru MZEE KOKO kuja hapa kutufafanulia hizo zote yenye maybe hatukuwa tumejua.
Na.
Sisi kinyumba yetu tumekuwa na tatizo kuhusiana na vitu na umejua maybe inaleta ugomvi kwa nyumba na hata hatujui shida ingawa iko wapi. So tunaweza shukuru sana kujua na tena inipea amani kama ni mamangu mzazi anaweza nifanyia hivi, maana tu sitaki kuoa mke mwenye sitaki.
Na ni kweli. Ni kweli.
Mama, unaona Brayo anaamini vitu zenye huyu mchawi anasema.
Anaamini lakini ni uongo.
Umeanza kusema ati ni uongo. Tena wapiga kichapo saa hii.
Tunaweza amini tu lakini kwa kuongopa.
Na sasa huyu mama. Mzee huyu mzee amechanga.
Mjukuu wangu Bonvie,
Naam.
wakati ambao kabla sijafika humu
Naam.
nimetembelea
Naam.
katika kilinge chao, sehemu ambayo
Naam.
kundi la wachawi wanapatikana.
Kundi la wachawi.
Nimepitia mle mida ya saa 9 asubuhi
Naam. Naam.
na walikuwa wamekamilisha ganga ganga zao,
Naam. Naam.
ila
Naam.
wakati huu mama yake Brian anaweza kujihisi kuwa nguvu zake zimepungua, kwa sababu kuna mambo kadhaa ambayo niliyaweza kuyasimamisha mle.
Amen. Amen mzee.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
yule ambaye anajiita mkubwa wao aliweza kusafiri,
Naam. Aliweza kusafiri. Nasikia Brayo venye mzee anasema.
Nasikia vizuri.
akaweza kuenda maeneo ya Kongo.
Naam.
Sidhani kama ni kweli lakini tunaitikia ndio tunaongopa.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
mle ni nyumbani, mle ni nyumbani.
Mule ni nyumbani. Amen.
Hakuna kitu ambacho unaweza kukipata kama akijapita kwa mikono yake MZEE KOKO.
Naam. Amen. Amen.
Mami, ni mambo gani?
Ameweza kujipotezea tu muda kufika mle.
Mafanya lakini wacha tuitikie ndio tunaongopa, tunamuongopa yeye mwenyewe.
Naam, amen. Hmm?
Tunamuongopa lakini tunaitikia kwa uongo.
Juu mnajua atawatolea leo. Leo lazima ukweli
Hapana, ni juu
Tunataka
utajulikana.
anatumia hiyo
Ukweli
kujua hiyo maafa yenye
uchawi yake.
utajulikana.
mnafanyanga inahusiana na nini.
Ni juu anatumia hiyo uchawi yake.
Acha
Si uchawi,
Hapana,
kujifanya hujui kitu mama
si
hapana.
anafanya na
uchawi.
Mama hawezi fanya vitu kama
umemjua.
Mambo lazima
hizo.
Ataenda
Mama,
Haezi na mbona
atoe.
hizi vitu ni
akubali?
Ni
ukweli.
mambo lazima yatafichuka.
uongo lakini tutaitikia maana sasa
Hizi vitu ni uongo.
Mambo
Mbona
ni
yatafichuka.
unafanya hivi wewe?
Ukweli
Sasa utaitikiaje kama kitu basi ni uongo
kutuwekelea, ni kutuwekelea sisi.
Mbona
anasema?
Tunaitikia kwa uongo.
uitikie kitu yenye ni uongo?
Hmm?
Hakuna uoga iko hapo.
Tunaongopa, tunaongopa.
Uoga gani kama unasimamia ukweli?
Hizo vitu ni uongo.
Tutajua ukweli.
Ni uongo.
Bonvie mjukuu wangu,
Mi vile
Naam mzee.
itaweza kuvuta hapa
Naam.
baadhi ya watu ambao
Naam.
wameweza kuathirika
Mm.
na nguvu zake za kichawi, mama yake Brian
Naam. Naam.
na shosho yake
Naam.
Giza.
Amen.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
kwa watu wa kwanza watatu, wote ni wa familia, wote ni wa familia.
Naam. Wote ni wa familia. Naam.
Kisha
Naam.
alijaribu sana kwa muda wa siku 3, walijaribu sana
Naam. Naam. Walijaribu.
kukabiliana na mimi
Naam.
mpaka wakatengeneza
Naam.
kitu ambacho wataweza kufungia nguvu zangu mle, ila
Naam. Washindwe.
mle hamna chochote, hawawezi kunifanya chochote, kwa maana mimi ndiye mzee Koko.
Naam. Amen. Amen. What?
Chini ya ardhi hii
Naam mzee.
hakuna nguvu za giza ambazo zinaweza kushindana na mimi.
Naam. Amen. Amen.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
wale watu ambao waliondoka humu Kenya wakaenda sehemu mbalimbali kama Marekani, yani USA,
Naam. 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 Naam.
Ujerumani, Germany, Canada,
Naam. Naam. Naam.
UK.
Naam.
Bonvie mjukuu wangu, wengi wao wafahamu yale ambayo wameweza kuyafungiwa humu Kenya, sehemu ambazo wameondoka.
Naam mzee. Naam. Naam. Naam.
Kuna mengi ambayo, kuna mitego mingi ambayo wameweza kutumiwa.
Ushinde katika jina la Yesu.
Wengi wametumiwa mitego ya kukosa nguvu za kiume, watoto kwa wanawake,
Naam. Naam. Naam.
na wengine watoto wao wameweza kutumiwa uchawi.
Naam. Naam.
Bonvie mjukuu wangu, wakutafute, wakutafute ili waweze kusaidika, ili waweze kusaidika.
Naam mzee. Amen. Amen. Naam. Naam.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
wape nambari, wape nambari
Nimewapa. Nimewapa.
kwa wakati huu.
Naam mzee.
Wacha nikuletee humu thibitisho kuwa
Naam. Naam.
maisha yake Brian, mke wake,
Naam. Naam.
yako katika hatari,
Yako katika hatari.
ila wasiweze kuogopa, kwa maana niko hapa.
Naam. Msiogope. Msiogopa, mzee analeta vitu hapa. Uchawi yake peupe mamako Brian.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
mpo tayari?
Tupo tayari. Mpo tayari? Usitoroke. Ukitoroka na usipokuwa na imani. Kama unataka niambie mzee aache.
Wacha alete. Naogopa hao.
Unaogopa aje na mzee ako hapa? Hauna imani.
Usiwe na hofu kwa sababu niko hapa. Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
mpo tayari?
Tupo tayari.
Kwa imani
Naam.
naziamuru zikuje hapa.
Naam. Guy.
Bonvie mjukuu wangu, vitu ambazo ziko mbele yenu
Naam mzee. Naam.
ni mitego ambayo wanaiendelea kuiandaa.
Ni mitego.
Mbona umetoa vitu zangu penye ilikuwa?
Na umeanza kuuliza tena maswali?
Na si ulisema hujui vitu kama hizi?
Eh?
Mam, ni nini inaendelea hapa?
Mama, hizi ni nini?
Sijui ni nini hii.
Kumbe ni vitu zako.
Ni kama hao ndio wamekuja na hizi vitu.
Si useme ni vitu zako.
Ni zako mam.
Kumbe ni vitu zako.
Wewe.
Na nilikuwa
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
Wao wanakuchanganya
Kumbe vitu ni zako.
hapa hakuna ni sisi.
mam.
waweze kutulia,
Ananichanganya. Hao ndio wananichanganya.
Mzee amesema mtulie.
waweze kutulia.
Hizi vitu
Mzee amesema mnyamaze.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee. Wa.
mazingaombwe ambayo yako mbele yenu ni mitego ambayo inatayarishwa katika maisha yake Brian na mke wake
Naam mzee. Naam. Unaona Brian, unasikia venye mzee anasema?
pamoja na anti yake, mwanamke ambaye ana roho safi, ana utu katika roho yake.
Wa. Wa. Wa.
Mama, mbona unatufanyia hivyo?
Hmm?
Bonvie mjukuu wangu,
Bra songa hapa.
Mbona na mimi
Hapana,
Naam mzee.
mtoto wako?
mama hawezi fanya kitu kama
Siwezi fanya
yule
hiyo.
hivyo mtoto wangu.
mwanamke ndiye
Naam.
Mam, si waambie.
aliyeweza kugharamikia
Siwezi
Hata saa hizi umeuliza ni
masomo yake
fanya hivyo.
vitu zako.
Sikiza.
Brian.
Ule mwenye ako ng'ambo.
Naam, baada ya usaidizi wote na gharama zote za Brian,
Naam. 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 Naam.
mama yake aliweza kufunga njia.
Wewe. Na yani kama kitu ndio wewe, mbona mmefunga njia zake hivyo?
Hiyo sio ukweli.
Bonvie mjukuu wangu, kilicho juu
Naam. Naam.
ni miti fulani,
Ni mti fulani kamera unazoonyesha.
ni miti fulani ambazo zinapatikana katika msitu mkubwa mle Kongo.
Naam. Naam. Wa.
BonVie mjukuu wangu,
Naam mzee.
vijiti hizo zimetoka kwa mti maalum
Naam. Naam.
ambao uliojulikana sana kama mkonga.
Naam.
Mti huo ulitumika kuondoa nguvu za kichawi
Naam. Wa.
enzi hizo.
Naam.
BonVie mjukuu wangu, ila fahamu kuwa
Naam mzee. Naam.
MZEE KOKO
Naam.
ni mtumwa na mwokozi humu chini.
Naam. Amen. Amen.
Asante.
Naona bra mpaka zinatoa inzi mzee.
Ni vitu zinanuka.
Hakuna nguvu zozote
Naam.
ambazo zinaweza kutishwa na mitishamba kidogo kama hizo.
Amen. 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 Mzee naaminia na mambo itakuwa mzuri. No.
Na wewe pia usinyamaze hapo ukijua hizi vitu ni zako. Utatuelezea ni mbona umenatufanyia hivi.
Wewe ndio mnachanganya mama.
Madhi amesema ni
Huyu
BonVie mjukuu wangu,
Hatumchanganyi, mbona
mchawi
Naam mzee.
ameifanya hizo vitu ni zako?
anafaa aseme vitu amefanya.
Alete huyu mchawi ndiye alileta hapa na akachimbia
Huyu ni nabii. Huyu ni nabii mchawi.
Aseme vitu amefanya.
chini.
Unaona venye mzee, mbona watu wanapiga kelele sana?
waweze kutulia, waweze kutulia.
Mzee amesema mtulie. Naam.
Kilichofungwa hapo
Naam.
ni pamoja na ungaunga wa kinyonga
Unga unga wa kinyonga.
ambao uliweza kusagwa pamoja na ngozi ya nyoka.
We, hiyo ni sumu kali. Unasikia hiyo ni sumu kali alikuwa amewekea.
BonVie mjukuu wangu, mitego hiyo
Naam mzee. Naam.
ilitayarishwa katika maisha yangu.
Ah.
Brian, Yvonne na anti yake Brian.
Wa.
Mam, si wewe.
Ila
Sio mimi.
Unajua si wewe ulifanya hivyo.
Sio mimi. Hata walitoka ng'ambo akakuja
BonVie mjukuu wangu,
Naam.
wakasema ni
ila haitaweza kufaulu, haitaweza kufaulu.
Haitaweza. Amen. Amen.
Kwanza
Naam. We.
nitakapoingia katika maombi yangu, nitakapofungua hiyo mitego, yule mwanamke ambaye ni anti yake Brian atapata uhuru wake na maisha yake yatarejea kawaida
Naam. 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 Amen. Amen.
kabla ya mume wake
Naam.
kuwe kutaka kutafuta talaka.
Naam.
BonVie mjukuu wangu,
Naam mzee. We.
unaweza kuondoa chombo cha kwanza na kukitia chini, kiweze kuwekelea katika mchanga.
Naam. Nikiweza kuokolewa katika mchanga.
Kabla hujaweza kuguza, nihakikishie kuwa ulitumia yale mafuta.
Naam mzee. Naam, nilitumia.
Naam, unaweza kuendelea.
Wewe. Hii ya kwanza hii yenye kuna msalaba.
Naam,
Naam.
uweze kutia katika mchanga.
Nimekitia katika mchanga.
Nguvu hizo kidogo zitaweza kuzama katika ardhi na kuenda mle kuzimu.
Naam mzee. Naam. Naam mzee.
BonVie mjukuu wangu,
Naam mzee.
unaweza kuondoa karatasi ambayo ipo juu.
Naona mpaka mzee anajua kila kitu yenye mlikuwa mmefanya juu.
Karatasi hiyo walipokuwa wakijengea ile kaburi ya babake Brian, kuna ile karatasi ambayo inatumika
Naam mzee.
So mama,
Naam.
ili kuzuia maji
unataka kusema hii pia ni uongo?
Ni uongo.
We.
Mbona zinakaa nguo zangu?
kuingia mle.
hiyo ni uongo.
Mbona zinakaa hii ni nguo yetu na venye tulikuja na.
Eh?
Mbona najua hizi nguo?
Si wewe ndio unajua ni nini nguo zako.
Unazijua hizi nguo?
Aki najua hizi nguo.
Wewe
Wewe si ndio
Unazijua?
ndio ulileta
Hizi nguo
unajua.
ukachimbia chini
nazijua.
Mbona unafanya
ukasema ni
Hizi
Wewe si ndio
hivi?
zangu.
unajua nguo zako zinafanya
nguo ni zangu, ulitoa wapi?
Wewe ndio
Mm?
Alafu nataka
nini hapa?
ukachimbia
Hizi nguo ni zangu.
nikuchukulie kama mamangu mzazi.
chini ukasema ni zangu.
Eh?
Kwa nini hizi nguo zinakaa hata
Wewe ndio ulileta hayo.
Zinakaa zako?
Mam, ni nini inaendelea hapa?
ni zangu na Brian?
Sijui.
Mbona sasa unajikinga
Nguo zangu zinafanya nini hapa?
Wewe si ndio
unakisema vile?
Anajipendekeza,
unajua nguo zako zinafanya
We?
anajipendekeza, anajipendekeza.
nini hapa?
Unajua mama unakataa kitu ya ukweli, unajua nitaambia mzako piga kichapo.
Hizi nguo ni zangu.
Hakuna ukweli iko hapa.
Zinafanya nini hapa? Zilifika aje hapa?
Wewe si ndio
Mm?
Kweli.
unajuana na nguo zako venye
Hata naomba kama MZEE
Zinafanya
zilifika hapa.
KOKO anaweza
nini hapa?
Mm?
afanye mama atubu na mdomo yake yeye mwenyewe.
Zimetoka aje?
Juu hizi
Anatubu nini na hakuna kitu ya
Hizi nguo si ni zangu,
vitu
kutubu
Brian.
ni zetu.
mam?
Eh?
Hakuna kitu ya
Eh?
Hizi nguo si ni zangu.
kutubu hapa.
Yeah.
Hakuna kitu.
Wewe si ndio unajua nguo zako venye
Zinafanya nini hapa?
Wewe ndio ulikuja na
zilifika hapo.
Unaona unaona mzee atawapiga kichapo, mseme ukweli.
ukasiacha hapo.
Hmm?
BonVie mjukuu wangu,
Naam mzee.
kwa sababu
Naam.
kwanza ukitazama hizo nguo unaweza kuzichukua.
Naam. Naam. Niweza kuzitoa?
Nitoe.
Naam. Nitoa moja kwa moja.
Kwanza kabla hujaweza kutoanisha.
Naam mzee.
Umo.
Naam.
Kuna vitambaa vidogo.
Naam mzee.
Cha kwanza ni chekundu.
Chekundu ndio hii.
Cha pili
Naam.
ni rangi
Naam.
ya kawaida wanaita blue.
Kai, unaona mpaka mzee anazijua kila kitu, anadanganya.
Bwana mjukuu wangu.
Naam mzee.
MZEE KOKO adanganya.
Rangi ya kwanza inamzuia
Naam mzee.
Nimeshika nini?
Yvonne wakiwa na Brian
Mzee Koko anasema kweli.
Sikiza. Inamzuia Yvonne na Brian
kuweza kujifungua mtoto wa kiume.
Unasikia venye mama amefanya?
Na hiyo nyingine inawazuia kujifungua mtoto wa kike.
Naam mzee. Jesus Christ of Nazareth. Eh?
Ni mjukuu wangu.
Naam mzee.
Lakini
Naam mzee.
takapokamilisha haya,
Hata zinatoa mainzi. Naam mzee.
ni ile sumu ambayo waliweza kuimwaga hapo.
Ni sumu waliweka kumwaga hapa, washinda katika jina la Yesu.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
unaweza kuzitoanisha. Na mle ndani kuna kipini kilichounganisha
Nizitoanishe nifunge. Naam. Naam. Wa.
nguo yake Brian ya ndani na yake mke wake Brian.
Naam. Wa. Ndio hii nguo ya Brian, ndio hii. Brian, nguo ni yako?
Hiyo ni yangu.
Eh?
Hiyo ni yangu lakini sijui ilikuja hapo aje.
Unaona hadi mpaka imependuliwa. Mama, mbona ufunge mtoto wako? Eh? Mbona unafunga mtoto wako?
Mami, mambo inakuhusu.
Hmm?
Hiyo ni kujiwekelea, sijamfunga mimi.
Eti?
Anajiwekelea hiyo kufungwa, sijamfunga.
Na mzake wapige kichapo mropokwe saa hii. Mseme venye mlikuwa mmefanya.
Sio mimi.
Mam, huyo anaweza, kuna hiyo nguvu.
Sina hiyo nguvu.
Mzee.
Bonvi mjukuu wangu.
Naam mzee.
Na katika kile kilinge,
Naam.
chombo ambacho kina nguvu zaidi.
Naam.
Ni huo uteo.
Ni huo uteo.
Ni huo uteo.
Naam.
Kwa sababu huo ndio ambao unatumika katika safari mingi za kichawi.
Naam. Za kichawi.
Bonvi mjukuu wangu.
Naam mzee. Hmm? Wa.
Kuna mambo mengi.
Naam.
Ambayo mnapaswa kuyafahamu.
Naam mzee.
Na wakati huu,
Naam.
hayo ni machache tu.
Hayo ni machache.
Umeweza kutoanisha?
Ndio nataka kutoanisha mzee.
Toanisha mjukuu wangu.
Naam mzee. Kutoanisha hizo pini zote.
Toanisha.
Naam mzee.
Kwa sababu ni kuwatia uhuru.
Naam.
Na usistuke kuona vitu zako zikitolewa.
We?
Mimi wangu, nyinyi ndio mnajua hizi vitu, hatujui sisi.
Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii. Hii ni ya Brian.
Nyinyi ndio mtasikia.
Hmm? Acha nizitoanishe. Shinda katika jina la Yesu. Unaona venye Brian anafanya? Unaona venye amewafunga. Na huyu mama ndio mama. Na huyu ndio unasema ati ni mama.
Na ni mtu imefanya nikang'ang'ana kuja huko kubadilisha maisha yake.
Mm.
Kumbe ndiye anafanya vitu kama hizi.
Sasa mimi ni Brian.
Naam. Hebu angalia hizi vitu.
Kumbe ndio maana tumekuwa tukijaribu mtoto na akuji.
Hmm?
Nyinyi ndio mmekuja na hiyo maneno ya hizi vitu, hata singeiziona mimi.
Ati tumekuja nazo. Si wewe ndio hizi mlienda wapi?
Si umesema ni vitu zako? Tena umeanza kuvikana.
Mzee hata anaweza waambia mlienda wapi?
Nyinyi ndio mnamchanganya.
Mimi mnanichanganya,
Hmm?
Tunamchanganya aje?
mnaniambia ni zangu.
Nguo zangu zimefika aje hapa na Brian?
Na ndio ninaogopa MZEE KOKO, si tunasema ni zangu, lakini sio zangu.
Utaogopa aje na vitu ni zako?
Mimi sio zangu hizi.
Ndio hizi.
Sio zangu.
Acha nizifungue zote.
Huwezi funga mtoto wangu.
Eh? Hapa zilifungwa aje? Mzee, kuna hapa mahali penye zimefungwanishwa. Hapa
Ni ule mchawi wake wa Kongo.
unaona mpaka venye unaona venye zimefungwa.
Mwenye MZEE KOKO amesema.
Unaona hata mbona Hebu acha nizifungue. Hmm? Hadi mpaka ziko na vitu zingine. Hmm?
Bonvi mjukuu wangu.
Naam mzee.
Siku tatu ambazo zimepita.
Naam. Ndio hizo nimeziweka chini. Naam.
Yvonne.
Nini?
Naam.
Ni nini mam? Ni nini mam?
Kama kuna kitu inaninyonga.
Mam.
Mzee ni kama ananyongwa.
Mam ni nini?
Unaona?
Ni nini mam?
After kufungua hizi vitu.
Mam.
Ai, hata miguu imeisha
Mam.
Na ulikuwa unasema si yeye.
nguvu.
Eh?
Mam.
Mbona ulikuwa unakataa?
Mam ni nini?
Sio zangu lakini
Mimi hata
Mam ni
ninasikia
siwezi, hata
nini?
ninanyongwa.
akufe siwezi husika.
Hao wachawi wamekuroga mam.
Ai,
Unaona?
Ni nini mam?
Mzee
nakaa kama ninanyongwa.
Mam ni nini?
unaona venye mambo inatendeka?
Mbona unanyongwa mam?
Ui, ninanyongwa.
Unanyongwa na nini?
Ni nini mam?
Sijui hata.
Mam ni nini?
Eh?
Ni kuna.
Mimi.